Katika video zilizopita nilishawahi kuwaelezea ni jinsi gani ya kuweza kutibu jino lako hilo ambalo linakuuma na ambalo lilikuwa limetobolewa likiwa linakuuma, lakini leo nataka niwaonyeshe au niwaelekeze dawa nyingine ambayo inaweza ikalitibu hilo jino lako kabla halijatobolewa, yani wakati linakuuma. Maana inaanzaga tu kwanza kuuma, ukiangalia jino halijatobolewa, kumbe kuna mdudu kwa ndani anapekenyua pekenyua. Mwisho wa siku sasa akitobozea kwa nje ndio unasema bana, jino langu limetobolewa. Sasa leo nahitaji kuwaelekeza dawa, ni rahisi sana kuitengeneza uweze kutibu kumuua huyo mdudu akiwa ndani humo humo, kama vile mwanzo nilivyowaelekeza kulitibu jino lililotobolewa na mwisho wa siku likabaki kuwa salama, na ukaendelea kutumia kila kitu, ukaendelea kung'ata vitu vigumu na halikuuma tena mpaka leo. Nashukuru vile vile kwa comment zenu, mashuhuda mpo, nadhani nafurahi sana kuona kwamba nawapatia kitu ambacho kinawasaidia kiukweli. Lengo langu ni kuwasaidia kila mmoja aweze kuwa salama, kwa sababu wengi tumepewa vipaji vya kuweza kujua vitu fulani fulani. Sasa tuwasaidie na wale ambao hawavijui au hawavifahamu. Kuwatoza pesa au fedha inakuwa wengine hawana uwezo wa kupata hizo fedha na kujitibu. Umepewa uwezo wa kumsaidia binadamu mwenzako, umepewa uwezo wa kujua shida ya kitu fulani kinatatulika hivi, basi toa sadaka kama mimi ninavyojitolea na kuweza kumsaidia mwenzangu. Bana, leo nataka nikuelekezee au nikueleze jinsi ya kuweza kutengeneza dawa. Unatengeneza wewe mwenyewe dawa ambayo inaweza ikatibu hilo jino lako au ikaiua hivyo vijidudu ambavyo vinalishambulia hilo jino ambalo limeanza kukuuma tu kabla bado halijatobolewa. Yani linaanza kukuuma tu, lakini leo nakuelekeza jinsi ya kuweza kulitibu, alafu linabaki likiwa hivyo hivyo zima na utaendelea kuenjoy maisha. Naamini mwisho ya siku utanishukuru, na shukrani zenu nazipokea nyingi sana kutoka kwenye comment. Karibuni sana, hii ni KBTV. Niwaambie tu kujiunga nasi ni rahisi mno, haina gharama yoyote. Yani kujiunga nasi ili uwe unapata tiba zako bora bora kama hizi na tiba zingine mbalimbali hususan mitishamba na kadhalika, ni bure kabisa kujiunga nasi. Ni kubonyeza subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hapo tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia wa channel yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV, na utakuwa ukijipatia tiba zako kwa yale matatizo yanayokusumbua. Basi kama tatizo lako halitaweza kutatuliwa na video hii, ukibonyeza subscribe na alama ya kengele, nadhani pale nitakapo upload video ijayo itaweza kukusaidia na itaweza kukufaa, kwa sababu hapa na upload video tofauti tofauti na tiba tofauti tofauti. Kwa hiyo utakapobonyeza subscribe na alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia na utapata ujumbe tu pale nitapokuwa nimeupload, na utaweza kuifuatilia video yako kwa wakati kabisa. Karibu sana leo bana, niweze kukuelezea kwa wewe ambao unateseka na meno, yani unakuta meno labda kwenye fizi yanatoa damu, meno yanauma, meno yanalegea legea, yani unakuta tu hili jino langu mbona hata haliumi lakini mbona inalegea au inatoa damu kama inavyoonyesha hapo katika video yako. Basi ujue kabisa kuna mdudu kama huyo unayemuona kwa ndani anakuwa anapekenyua hilo jino lako au analitafuna hilo jino lako, lakini mwisho wa siku ili aweze kuwa salama na yawe masafi kabisa na usipitie maumivu yoyote, unahitajika kumuua yule mdudu na kumuondosha kabisa ili ubaki kuwa salama. Jinsi ya kumuua mdudu ni rahisi sana, na jinsi ya kuweza kuyatibu hayo meno yako ni rahisi sana. Cha kwanza inatakiwa utafute ndulele, maana majina yako mengi sana. Kuna wengine wanaita ndulele, kuna wengine wanaita tulatula, na kuna wengine vile vile huita kwa kilugha chao. Lakini ukishaweza kupata ndulele hiyo, umepata kichanganyio mojawapo ya yale ambayo unahitaji kuyachanganya. Basi ndulele ukiipata hii hapo, unatakiwa upate ndulele kama 4 au 5 hata 6 ikiwezekana, kwa sababu lengo ni kutengeneza dawa yenye nguvu zaidi. Unisikilize kwa umakini, kwa sababu utakaponisikiliza kwa umakini hautatoa meno yako na hautasumbuliwa na meno tena, na utakuwa wewe ni mtu ambaye uko vizuri na hautapitia maumivu yoyote ambaye yanahusiana na meno. Basi ukishapata ndulele kama 4 hivi au 5 au 6, basi inabidi tena ufanye namna ya kuweza kutafuta upate malimao. Malimao vile vile unaweza ukapata yale makubwa. Ukipata yale makubwa basi pata yakiwa kama manne. Yale makubwa yakiwa kama manne, alafu unayapasua tu kwa mara moja kama vile watu wanavyokataga ile chungwa la kula na maganda lile, sio ile ya kukata pembe litoke pembe 4 sijui 6, hapana, unakata tu katikati ile kwa Ukishakata limao lako hivyo yote unayakata kama hivyo. Ukishakata malimao yako hivyo yote hayo manne unayaweka katika chombo safi. Tukumbuke kwanza usafi kabla ya kuyafanyia hivyo, iwe ni tulatula iwe ni malimao, lazima uyafanyie usafi, kwa sababu unaweza kukuta mengine hapo katika vumbi. Unakuta limao liko kwenye vumbi, tulatula labda hizi ndulele zipo katika vumbi. Kwa hiyo inabidi kwanza uzifanyie usafi, kuziweka katika hali ya ustaarabu ya usafi isiyo na vumbi vumbi. Kwa hiyo unaweza tu kuziosha, haina shida, unaruhusiwa. Basi ukishafanikiwa kuziosha vizuri na ukishazikata na yani utakavyokata limao ni kama vile wanavyokataga na kuweza kukamulia kwenye mboga. So unajua tunatumia kama kiungo kwenye mboga. Unakataga tu ile mara moja katikati. Na tulatula vile vile utakata hivyo hivyo. Utakavyokatakata hiyo tulatula inategemeana pia na ukubwa wake, ziwe mbichi au ziwe zimeiva, lakini ungepata zile ambazo ndo zimeanza kuiva. Usipate zilizoiva sana au zile mbichi ambazo ni ngumu, hapana. Unapata zile ambazo unaona kabisa zimeanza kutia ule unjano. Ukipata basi zimeanza kutia ule unjano, hapo tayari unaanza kuandaa dawa yako. Basi moja kwa moja zile tulatula au ndulele ambazo ni hizo zinazoonekana unaweza ukazichanganya na limao, yale malimao uliyoyakata. Unatafuta sufuria yako safi kabisa nzuri, unatia maji kama kiasi cha lita 1.5 au lita 2. Basi ukishatia pale na zile unazitia pale, lengo ni kuzichemsha. Sawa eh? Na unatakiwa uchemshe mpaka uhakikishe kwamba maji yamepungua katika zile lita 2, labda huenda imebaki lita 1. Kama ni lita 1.5 basi ujue imebaki lita 1. Ina kwamba hapo zitakuwa zimeiva kwa kujitosheleza kabisa na inakuwa iko tayari kwa ajili ya kuandaa dawa yako. Basi ukishachemsha kama hivyo imeiva vizuri kabisa, inachotakiwa hapo utafute chujio, chujio kabisa lile la kuchujia chai. Kuna machujio makubwa yale, kuna machujio madogo, lakini unatakiwa utafute chujio ambalo unaweza ukachuja vizuri. Sasa cha kufanya hapo, unatakiwa ukishaipua imeisha poa wakati ina uvuguvugu na yale yale maji yake, nisikilize kwa makini. Unachukua zile limao, unachukua zile tulatula, unazikamulia pale kwenye chujio. Wakati huo unakamua kwenye chujio, chini umetenga chombo kisafi, iwe ni bakuli, iwe ni jagi, iwe ni sahani ambayo inaweza ikabeba uzito wa yale maji. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa kichombo changu na kitenga. Kwa hiyo unatia, unazikamulia pale juu yale malimao, unayakamulia pale juu katika chujio unakamua, kwa sababu ukikamua yanakuwa mazito kama uji fulani yanaganda, alafu kwa chini inakuwa yanadondoka kama vitone tu. Sasa unakamua saizi fulani ambayo unaona kabisa hapa kabla labda chujio linataka kujaa au vipi, lakini unaweza ukakamua kwa awamu tofauti tofauti yani, lakini kwa muda huo huo ili umalize yote kwa mara moja. Ukishaona linajaa jaa, sasa cha kufanya wakati umekamua, unachukua yale maji ambayo uliyachemshia. Nadhani unanielewa, yale maji ambayo uliyachemshia unatia pale ili kuweka urojo au kulainisha ule uji mzito pale kwenye chujio. Alafu unaweza ukatafuta kijiko ukawa unakoroga pale juu ya chujio, yale maji yakiwa yanachurizikia chini kwenye chombo kisafi. Nadhani hapo unanielewa vizuri. Yaani ile tulatula na ile limao umeyakamulia kwenye chujio, umetenga chombo kwa chini ili kupata ule mchuzi wake. Ule mchuzi unakuwa ni mzito, umeganda. Sawa eh? Yaani unakuwa ni mzito fulani ambao kupita kwenye chujio inakuwa sio rahisi. Lakini sasa cha kufanya pale, unatafuta kitu kijiko, unakuwa unakoroga na kutia yale maji ambayo uliyachemshia. Usiweke maji baridi, yale yale maji ambayo uliyachemshia ndio tiba yenyewe. Unaona eh? Pamoja na hizo tulatula na hayo malimao uliyoyachemsha. Kwa hiyo unakoroga. Wakati unayakoroga, unakoroga, unakoroga, unakamua hizo tulatula mpaka ziishe zote hapo, na hayo malimao unayakamulia hapo hapo mpaka yaishe yote, unakoroga na utakoroga vizuri sana mpaka mwisho wa saa utaona kumebaki tu ni tetere zile za tulatula pale juu na tetere zile za malimao na uchafu uchafu mwingine ambao umebaki, lakini kwa chini utapata supu moja nzuri sana ambayo ni nzito. Ile supu ambayo sasa ambayo tuko tunahitaji ambayo ni nzito. Utakaipata ni hiyo hiyo, ikiwa kikombe kimoja, ikiwa vikombe viwili vya chai, hiyo hiyo tayari ni tiba. Sasa cha kufanya unafanya hivi. Unatafuta chupa ambayo ni safi, aidha ya maji, aidha chupa hizi za take away za plastiki, unatia ndani mle. Sawa. Ukishatia ndani mle, unatafuta mafuta taa. Mafuta taa ukikosa basi upate diesel. Diesel kama diesel. Basi kwenye ile diesel unatafuta kizibo cha soda.
Kizibo cha soda. Kama ukipata kifuniko cha maji basi usijaze sana. Mafuta taa lakini ndio mazuri zaidi, lakini mafuta taa siku hizi yamekuwa adimu kidogo, huwa natumia hata diesel. Basi unachukua ile diesel unatia mle ndani, au mafuta taa unayatia mle ndani kwenye ile chupa yako. Basi unatikisa kuchanganya sasa yale mafuta yachanganyikane vizuri. Unatikisa vizuri sana, utaona mpaka inajaa, inakuwa na povu, yani povu linapanda juu. Basi mwisho wa siku ukitikisa hapo tayari umeisha tengeneza dawa yako, na kabla ya kutumia utakuwa unaitikisa. Angalizo, hiyo dawa ni ya kusukutua na siyo ya kumeza. Nadhani hapo unanielewa, kwa sababu hiyo dawa unapoitumia unaisukutua, yani unakunywa kidogo sana, saizi ya kuweza kuiweka mdomoni. Usijaze mdomo, kwa sababu kwanza kabla ya yote hapo unatakiwa kuhakikisha kabisa umefanyia mdomo wako usafi wa kujitosheleza. Kama ni mswaki, umeswaki vizuri sana, umebrush meno yako yamekuwa masafi, alafu mwisho wa siku sasa ndo unaitumia, unakunywa kidogo kidogo tu saizi fulani hivi ambayo unaweza ukayatembeza katika meno yako yote. Alafu wakati huo unaangalia saa kwa dakika 30, unayaweka yale maji mdomoni ukizuia. Sawa, saa zingine huwa mate yanajaa mdomoni, unakuta yanakupa tabu kidogo, lakini utaweka kwa dakika 30, utaona meno yako yote yamekufa ganzi. Yaani meno yako yakifa ganzi vile ndo dawa imepenya sasa kwenda kushambulia wale vijidudu na bakteria wale ambao walikuwa ni nyemelezi wa kuweza kuharibu meno yako. Basi utafanya hivyo asubuhi ukiamka tu, kabla hujala chochote, umebrush meno unaweka. Ukishaweka unatulia, baada ya nusu saa unaangalia saa yako, meno yashakufa ganzi, unatema, unasukutua vizuri, unapiga mswaki vizuri, unakula chochote unachokikula. Tena usiku kabla ya kulala unafanya hivyo hivyo. Ndugu yangu, kama haujapona basi hayo meno itakuwa ni matatizo mengine tena tofauti. Hapo hautoi. Na hiyo dawa bana, ujitahidi usije ukaimeza, kwa sababu ukiimeza sio sumu, lakini itakusumbua, inaweza kukuletea mchafuko wa tumbo na unaweza ukajikuta unaharisha. Lakini usijitahidi, jitahidi sana usiweze kumeza. Na wale watu wenye meno ambaye yanalegea vile vile hiyo.